أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haki inapotoweka katika jamii yoyote ile, basi amani, utulivu na usalama vile vile hutoweka, kwa sababu chimbuko la amani na usalama katika jamii yoyote ile ni kuwepo kwa haki, kuwepo kwa uadilifu. Na tunapoizungumzia haki, sisi kama Waislamu tunazungumzia ule utaratibu wa maisha ulioletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokwepo mahala, unahakikisha haki za watu wote, na hasa hasa kwa sababu Mungu wa Waislamu jina lake ni Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, na haki haitoki ila kwake. Al-Haqqu min rabbik fala takunanna min al-mumtarin, haki kutoka kwa Mola wako, hivyo basi usiwe miongoni mwa wale wenye shaka. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye As-Salamu Al-Mu'minu Al-Muhaimin, yeye ndiyo amani. Allahumma minka as-salam, Allahumma anta as-salam wa minka as-salam wa ilayka as-salam. Yeye ndiyo amani na kwake amani na usalama kutoka kutokana na sheria, taratibu alizoziweka ambazo hazimdhulumu yoyote, hata kama ana dini tofauti, ana itikadi tofauti, ana mtazamo tofauti, ana rangi tofauti, kwa sababu wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Panapokwepo na watu katika jamii wanaohisi kwamba wametengwa, wamenyongeshwa, wamenyimwa haki, wamenyimwa nafasi katika jamii, basi watu hawa hawatowaacha wale waliopewa nafasi katika jamii wakakaa kwa amani. Lazima warushe miguu.
Lazima wafurukute, na hapa ndipo ambapo amani hukosekana katika jamii. Na mfano tunauona katika aya tulizofikia katika suratul Qasas, katika taifa linaloendeshwa na kiongozi wa kiimla Firaun, watu wamegawanywa katika makundi mbalimbali. Kuna wanyonge ambao wanahisi kuwa hawana nafasi katika jamii, hawakuweza kuwaacha wale waliopewa nafasi waishi kwa amani. Hiyo ndio hali tunayoiona. Kwa hivyo amani imeshaanza kutoweka katika nchi ya Misri. Wanyonge wameshaanza kupambana na wale wanaowanyongesha, kusimama dhidi ya wale wanaowanyongesha, kusema hapana. Na ndicho tulichokiona. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale aliyoyasimulia kuhusu bwana yule wa Bani Israili aliyekuwa akipambana mara mbili na bwana wa Kikipti katika madhalim, katika watu waliopewa nafasi katika jamii, ilikuwa ni kielelezo cha mapambano ya kijamii. Sasa mvutano katika jamii, amani imeshaanza kutoweka, mauaji baina ya raia yameanza kuwepo, kwa sababu wale walionyongeshwa sasa wanahisi kwamba maadui zetu ni hawa, na ikibidi kupambana nao tupambane. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametoa mifano miwili, lakini hatuwezi kujazimu kusema kwamba mapambano yalikuwa ni haya mawili tu. Bila shaka tayari amani ilishatoweka katika jamii ya Kimisri. Hii ndio hali iliyotokea. Na mara nyingi viongozi madhalim wanapoona hali kama hiyo hawataki kutatua tatizo katika chimbuko lake, bali kuwaelekea raia na kuwatuhumu. Lakini chimbuko la tatizo ni kukosekana kwa haki, kukosekana kwa uadilifu baina ya wanajamii. Kwa hivyo tulikomea katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Qasas aya ya 19 inayosema hivi: falamma arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma, basi pindi Musa alipotaka kumkamata kwa nguvu, kumpiga au kumkamata kwa nguvu. Na maana ya kumkamata kwa nguvu ni aula zaidi, ina nguvu zaidi, kwamba Musa pindi alipotaka kumkamata kwa nguvu yule ambaye ni adui yao wao wawili pamoja, hawa Bani Israili wawili, Mwenyezi Mungu anasema qala ya Musa, yule mtu ambaye ni katika kundi la Musa, ni katika wanyonge, akasema ya Musa, ewe Musa, aturidu an taktulani, je, unataka kuniua? Kama qatalta nafsan bil ams, kama ulivyoua mtu jana. Tulitoa maelezo kidogo hapa, na kauli ya kuwa alipotaka kumshika kwa nguvu, kwamba kauli hii ni aula zaidi, ni kwa sababu Musa alayhi salam tayari kishapata tajriba, uzoefu na tukio lililopita, kwamba nia yake ilikuwa ni kumuokoa madhulumi, lakini matokeo yake akamuua mtu. Na hadithi ya Mtume inasema la yuldaghul mu'minu min juhrin marratayn. Hadithi ya Mtume inasema mu'min hagongwi katika shimo moja mara mbili. Maanake kama ni nyoka au mdudu yoyote anayegonga, mu'min hawezi kugongwa mara mbili. Ile mara moja tu inatosha kupata uzoefu na mafunzo, akawa na ibra. Kwa hivyo akishakosea mara moja anakuwa amejifunza. Musa alikuwa ni mu'min, la yuldaghul mu'minu min juhrin marratayn, mu'min hagongwi katika shimo moja mara mbili. Kwa hiyo Musa hakutaka tena kupiga, alihofu kwamba labda pigo lake linaweza kupelekea kule katika tukio la mwanzo akafa yule bwana aliyepigwa. Kwa hivyo alichokitaka ni kumshika kwa nguvu. Hii ni maana ya kutisha hapa.
Na ndio ina nguvu zaidi. Lakini kwa kuwa tayari alimuonya jamaa yake mwanzo na kumwambia innaka laghawiyun mubin, hakika wewe ni mpotevu dhahir, wa wazi kabisa. Bwana yule alihisi kwamba anayepigwa yeye sasa. Ndipo tulipokomea, akamwambia hivi, aturidu an taktulani, je, unataka kuniua? Kama qatalta nafsan bil ams, kama ulivyoua mtu jana. Kisha akaendelea kumwambia Musa, in turidu, wewe hutaki lolote, illa an takuna jabbaran fil ard, ila uwe jabari tu katika ardhi. Yani unachokitaka wewe ni kuwa na kibri katika ardhi hii, kwa sababu una nguvu, una uwezo. Kwa hivyo kazi yako ni kupiga tu mtu yeyote, ndilo unalolitaka wewe. Akaongeza kwa kusema wama turidu an takuna minal muslihin, wala wewe hutaki kuwa miongoni mwa wanaotengeneza, wewe ni mharibifu. Huyu bwana alikuwa na uhakika kabisa kwamba Musa si katika waharibifu, na maisha ya Musa katika historia yake hakuwa na historia ya uharibifu, analifahamu fika, lakini kwa kuwa amekosolewa ikabidi arushe tuhuma. Na hizi hali zipo katika jamii zetu. Ndio tukasema kuna wale watu ambao akikosolewa kwanza atatoa siri za haraka yenu ile, atazitoa nje kwa kuonesha kwamba kwa kuwa amefanyiwa jambo na yeye anaweza kufanya. Pili, ataonesha kwamba si yeye tu peke yake mkorofi, si yeye peke yake tu mwenye makosa, bali hata viongozi wana matatizo. Sasa matatizo atakayoyataja, bila shaka wao si maasum, wanaweza kuwa kweli wana matatizo, lakini pia anaweza kuzua mashekhe wenyewe, bwana, kwanza si hivi na hivi na vile. Anajenga tuhuma ya kuonesha kwamba si yeye peke yake anafanya hivyo, wala si yeye peke yake ni muovu. Na hii ndio tabia ya waovu kwa ujumla, hupenda kueneza maovu ya wengine ili wasiwe peke yao katika zile tuhuma au katika ule muonekano katika jamii. Lakini kwa upande mwingine ni propaganda. Unapotaka kumchafua mtu, unamtafutia tuhuma, unamtafutia kauli ambayo jamii ikisikia itajitenga naye. Kwa hivyo alimwambia Musa, wewe hutaki, unachotaka ni kuwa jabari, mtu mwenye kiburi katika ardhi, na wala wewe si katika watengenezaji, wewe ni mharibifu. Bwana yule akawa ametoboa siri ya haraka ile kwa ujumla, na ikawa tayari mtu wa tatu kishafahamu kwamba yule bwana aliyeuawa jana Musa alayhi salam ndiye aliyemuua. Kwa hiyo hofu ya Musa ikawa ni kubwa zaidi. Hofu ya awali ilikuwa ni wasiwasi wa kwamba atafahamika kwamba yeye ni muuaji, lakini hofu ya pili ni kubwa zaidi kwamba tayari limeshatangazwa kwamba yeye ndiye aliyeua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, akaja mtu kutoka mwisho wa mji, yas'a, akienda mbio. Qala ya Musa, akasema e Musa, innal malaa ya'tamirunak, hakika wakuu wamefanya mkutano kwa ajili yako, liyaktuluka, ili wakuue. Wakuu wamekaa kikao kwa ajili yako wewe, na lengo ni kupanga mikakati ya kukuua wewe Musa. Fakhruj, toka, ondoka katika nchi hii, ondoka katika ardhi hii. Inni laka minan nasihin, mimi kwako ni miongoni mwa wanaokupa nasaha. Huyu bwana aliyekuja kwa Musa anaashiria kwamba taarifa sasa zimeshafika kwa wakuu, na neno almala limetumika sana katika Qur'an. Wanaitwa almala liannahum yamlauna almakana, ni wale watu ambao akikaa kiongozi wanamzunguka, wanajaa. Kwa lugha nyingine wanaitwa wapambe.
Wale watu wanaokuwa karibu na mtawala ndio almala. Mara nyingi watu hawa ndio tatizo kubwa, kwa sababu Musa aliposema rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrimin, ewe Mwenyezi Mungu, kwa neema ulizonipa mimi sitokuwa msaidizi kwa madhalim. Ni kwa sababu dhalim yoyote hana nguvu. Lao akiachwa na watu hana nguvu. Nguvu yake inatokana na wale watu wachache wanaomuunga mkono. Hao ndio tatizo, wale watu ambao kila mara wanasema ndio mzee, ndio mheshimiwa, akikohoa kila mmoja anawahi kumwambia pole. Hawa ndio watu wenye matatizo. Wakiamua kumwacha dhalim, dhalim ni mnyonge kuliko watu wote, hana nguvu yoyote ila kupitia watu hao. Kwa hivyo Mungu aliposema kupitia mdomo wa Musa alayhi salam na kwamba fiqh ikatufundisha haisihi kufanya lolote lile litakalomsaidia dhalim au litakalosaidia dhulma kuendelea, ni kwa sababu dhalim au dhulma haiwezi kuendelea kama haina ansari wake, haina watu wake ambao, na kwa hakika kila mmoja katika wao huwa analinda maslahi yake. Kuwepo kwa lile grupu, kila mmoja anapata maslahi yake. Sasa hawa ndio waliokaa kikao, wakasema huyu bwana tayari ni kero. Na mara nyingi anayetaka kuleta ukombozi na mabadiliko hutuhumiwa kwamba anagawa watu na anataka kuleta fujo. Amani ipo, watu walikuwa wametulia, kwa sababu maana ya amani kwa madhalim ni kule kutonyoosha kidole, kunyamaza kimya ukidhulumiwa. Hiyo ndio maana ya amani kwa dhalim. Unaposimama wewe kupigania uadilifu na kuondoa unyonge, wewe ndio utakayetuhumiwa kwamba unasababisha fitna, unaondosha amani katika jamii. Watu wote walikuwa wakikaa kwa amani. Na Mtume miongoni mwa majina yake alipewa na Makureishi kwamba yule mwenye kusababisha kugawanyika kwa jamii, manake si mtu wa amani. Tulikuwa tunaishi kwa amani, dini yetu ni moja, kaja kaleta dini nyingine kashatugawa. Sasa kuna watu wanaitwa Waislamu na wengine si Waislamu, kwa hivyo amekuja kuigawa jamii. Hii ndio tuhuma ya madhalim. Bwana huyu amekuja kutoka katika majlisi ya Firaun, amekuja kutoa taarifa kwa Musa, innal malaa ya'tamirunak, wakubwa wamekaa kikao kwa ajili yako, si ili wakushtaki wewe waone kwamba ulikosea au hukukosea, la, wameshapitisha hukumu, liyaktuluka, wakuue. Kwa hivyo hakuna masala ya mahakama, hakuna masala ya ushahidi, bali wanachokitaka wakuue. Mufassirun wanasema bwana huyu aliyekuja mbio kwa Musa kumpa taarifa ni yule anayefahamika kwa jina la Mu'minu Ali Firaun, na mufassiruna wengi wamesema ni Nabii Isqil. Sasa kuna kauli nyingine lakini yenye nguvu iliyotajwa na mufassiruna wa firqa zote, imemtaja kwamba ni Isqil an-Nabii. Kisha wametaja wengine wengine baada ya huyo. Kwa mfano Ibn Kathir amemtaja Talut, kuna kauli ya kwamba ni Talut, na kuna kauli nyingine vile vile zilizotaja watu mbalimbali. Kwa hivyo dhahiri ni Isqil. Na huyu mu'minu ali Firaun ni yule ambaye tukisoma katika Qur'an kuna habari zake nyingi. Kwa mfano katika sura Ghafir aya 28 Mwenyezi Mungu anasema waqala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imana, akasema mtu mu'min katika watu wa Firaun anayeficha imani yake, akasema hivi: ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, je, mnamuua mtu ambaye amesema rabbi Allah, Mola wangu ni Mwenyezi Mungu? Hilo ni kosa tu la kumuua.
Hakuna uhuru hata wa kutangaza imani yako. Ndo haya yanasema freedom of expression, kujieleza, unaamini nini, unaitakidi nini. Na ndio maana Musa alisema ikiwa hamuniamini mimi fa'taziluni, basi niacheni. Kwa hivyo huyu bwana alisema taktuluna rajulan, je, mnamuua mtu eti kwa sababu tu kasema Rabbi Allah, Mola wangu Mwenyezi Mungu. Waqad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, na hakusema ovyo ovyo, bali amekujilieni na hoja kutoka kwa Mola wake, kwa Mola wenu. Kwa nini anasema Mola wangu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapa napenda kufafanua kitu kimoja cha ziada kwamba huyu Hisqil ndio mtu aliyetoa taarifa za kwamba Musa anapangiwa mipango ya kuuawa, lakini Qur'ani imemuita kwamba min ali Firaun, na mufassiruna wengi wanasema kwamba alikuwa ni bin ammi ya Firaun, yani ni mtu wa karibu na Firaun, ni mtu katika familia ya Firaun, ni katika jamaa zake, lakini ni mu'min. Na si ajabu kwa sababu mke wa Firaun mwenyewe ni mu'mina, ambaye Mwenyezi Mungu kapiga mfano wa waumini ni yeye. Kwa hiyo tunaona ule muundo mzima wa haraka ya Musa, yani ni haraka ambayo ina watu mpaka katika ikulu ya Firaun, watu ambao wanaweza kutoa taarifa za ndani. Kama siri ya Musa imeweza kufika kwa Firaun ya mauaji yake, na siri ya Firaun imeweza kufika kwa Musa alayhi salam, kwa kuwepo watu ambao ni waumini wanaishi ndani ya nyumba ya Firaun. Na Qur'an katika surati Ghafir aya hii inasema yaktumu imana, anaficha imani yake. Na kuficha imani maana yake ni taqiya. Kwa hivyo alikuwa akiishi katika mazingira ya taqiya, ni mu'min lakini hafahamiki kuwa ni mu'min na wale wote wanaomzunguka. Hii ndio dhana nzima ya taqiya kama ambavyo inazungumzwa katika madrasa ya Ahlul Bait. Imam Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
anasema katika hadithi yake maarufu, at-taqiyatu dini wa dinu abai la dina liman la taqiyata la. Taqiya ni dini yangu na dini ya baba zangu, na hana dini yule asiyekuwa na taqiya. Kisha hadithi ikaendelea mpaka akafikia kusema lianna mu'mina ali fir'aun law adhhara al-islama laqutil, kwa sababu huyu mu'min ali Fir'aun Hizqil lau angedhihirisha imani yake angeuawa. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya taqiya, an taktuma al-imana wa tudhhira al-kufra, kuficha ile imani yako ukadhihirisha ukafiri. Kwa hivyo kuna aina nne za watu. Kuna mtu mu'min na anadhihirisha imani yake, na kuna mtu kafir na anadhihirisha ukafiri wake, na kuna mtu ni mu'min lakini anadhihirisha ukafiri, huyu anafanya taqiya, na kuna mtu ni kafiri anadhihirisha imani, huyu ni munafiki. Kwa hiyo mara nyingi hukosewa pakaitwa mtu anayefanya taqiya kuwa ni munafiki, lakini kwa hakika ni mtu mu'min halisi, kwa sababu ukweli wake ni imani. Na ndivyo ilivyokuwa itikadi ya Kiislamu kuwepo kwa taqiya. Katika surati Ali Imran aya 28 Mwenyezi Mungu anasema la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin, na wasifanye waumini makafiri ndiyo wasaidizi pasina waumini. Yani badala ya kuchukua waumini wenzako wawe ndio msaada kwako, ukaenda kwa makafiri ukawataka wao wawe ndio msaada kwako. Waumini wasifanye hilo. Waman yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in, atakayefanya hivyo hatakuwa katika dini ya Mungu, katika maadili ya Mungu. Mungu halitambui hilo. Illa an tattaqu minhum tuqata, illa ikiwa makafiri na maadui wale wana nguvu sana na nyie hamna uwezo wote wa kupambana nao, Basi mkafanya tahadhari kwa kudhihirisha ukafiri, lakini mkaficha ile imani yenu. Ndio maana antattaqu minkum tuqat, na ndio maana taqiya min alwiqayati ni hifadhi na ulinzi. Unalinda imani yako na kuisitiri, kuificha, unadhihirisha ukafiri kwa kuhofia nguvu za kafiri mwenye nguvu ambaye anaweza akadhuru Waislamu au akawaueni. Nimependa tutizame baadhi ya mufassirina katika maelezo yao juu ya taqiya, hasa kuhusu huyo Hizqil mu'minu ali Firaun. Sheikh Sha'rawi ana maelezo katika hili, na hasa katika aya iliyomshukia Ammar ibn Yasir kwa ijma'i ya mufassirina wote kwamba aya hii, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil iman, imeteremka kwa Ammar ibn Yasir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ila yule aliyelazimishwa kukufuru na akakufuru, lakini moyo wake umejaa imani, huyu kasamehewa na Mwenyezi Mungu. Kisa ni kile cha kuchukuliwa Ammar ibn Yasir na baba yake Yasir na mama yake Sumayya kuadhibiwa na makafiri wa Quraysh kwa sababu wamemwamini Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hivyo Sumayya mama yake akafa katika adhabu ile, baba yake vile vile Yasir akafa, akabaki Ammar akaadhibiwa sana mpaka akafikia hadi ya kumkataa Mtume, kukufuru Uislamu, bali na kumtukana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Lakini moyo wake ulikuwa umejaa imani. Kwa kufanya vile wakamwachia, akaondoka. Alipofika kwa Mtume akilia, anamuuliza Mtume, itakuwaje hali yangu? Tayari nimeshakukufuru, nimekutukana. Mtume akamwambia, unahisi vipi katika nafsi yako? Akamwambia, nafsi yangu ni tulivu kwa imani, nina imani. Akamwambia, kama wakirudi wakakukamata tena, sema hayo hayo uliyosema, rudia tena, nitukane, kufuru kwa ulimi wako, lakini moyo wako ukiwa na imani. Hili limepokewa na mufassiruna wote na linakubalika kwamba alifanya hilo. Pamepokelewa kisa katika tafsiri Sha'rawi kinachohusu vita vya Khaybar kwamba mmoja katika Waislamu masahaba jina lake Al-Hajjaj As-Sulami alisilimu baada ya vita vya Khaybar, akaenda kwa Mtume. Sheikh Sha'rawi ananukuu hili. Alipofika kwa Mtume akamwambia Mtume, mimi nimeshasilimu, lakini nina mali zangu Maka nyingi, nina mali Maka, nataka nikazichukue, na mabwana wale wakijua kwamba mimi ni Muislamu wataniua na hawatonipa mali zangu, unaniruhusu kusema chochote? Mtume akamwambia, kul ma tasha, sema lolote unalolitaka, mradi uchukue mali yako ile urudi salama. Habari hii anainukuu Sheikh Sha'rawi, naye ni katika Ashaira, ni katika maulama wa Ahlus Sunna. Akaenda mpaka Maka, bali aliwadanganya watu wa Maka makafiri kwamba katika vita vya Khaybar Muhammad kauawa, au kauli nyingine amekamatwa na ataletwa mateka kwenu. Wakafurahi sana, akakusanya kile alichokusanya, lakini kauli ile ilimuingia ikamuumiza sana Al-Abbas. Na Sheikh Sha'rawi anasema katika watu waliofanya takia na Al-Abbas, ammi yake Mtume, aliyekuwa akiishi Maka na hakuondoka Maka yeye. Akaumia sana kusikia Mtume kashindwa, ikabidi amfate kwa faragha amuulize huyu Hajjaj, kweli Mtume kakamatwa kashindwa katika vita? Akamwambia, nitakupa maelezo, nitakupa taarifa zake. Akakusanya mali zake mpaka ilipokuwa amekusanya vizuri, kisha akamwambia, bwana, taarifa nilizotoa za uongo, Muhammad hakukamatwa wala hajauawa, kwanza nimemwacha ni bwana harusi.
Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad.
Harun, sogeza hilo.
Salawat. Mtume baada ya vita vya Khaybar alimuoa Safia. Kwa hiyo alimwambia, nimemwacha Muhammad ni bwana harusi, na hivi sasa hivi yuko katika hali hiyo, hajashindwa yeye, bali kashinda, kawashinda Mayahudi. Lakini usitoe taarifa hizi ila baada ya siku tatu. Baada ya siku tatu Mtume Al-Abbas akavaa majoho yake, akajitia mafuta mazuri, akaenda mpaka Al-Kaaba, akawa akizurura huku na kule, wakimwambia na kuona hasa unafurahia tukio lililotokea Khaybar. Manake wakimtizama ni mwenzao. Akamwambia hii ndio furaha ya kweli, Muhammad ni bwana harusi, kamuoa Safia na kashinda katika vita vyake Khaybar. Na jamaa yenu Hajjaji taarifa alizokupeni za uongo, Mtume kashinda. Haya ni maelezo anayanukuu Sheikh Sha'rawi katika tafsiri yake kuhusu suala zima la taqiya. Kwa kuongezea katika maelezo anayoeleza anasema watuqati maakhudhu min alwiqaya. Neno tuqati, taqiya, limechukuliwa kutokana na neno kinga. Sasa anasema hivi kwa sababu kuna maelezo ambayo mtu anaweza kuuliza, mbona mama yake Sumeya, mama yake Ammar Sumeya aliuawa, kwa nini hakufanya taqiya? Mbona Yasir, mzee Yasir aliuawa, hakufanya taqiya? Kwa nini Bilal kila alipoadhibiwa alikuwa akisema ahad ahad, hakumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakufanya taqiya? Sheikh Sha'rawi anajibu hili, anasema katika kisa kingine kilichotokea kwamba kuna mabwana wawili Waislamu walikamatwa na Musailamatul Kadhabi. Musailamatul Kadhabi ni yule bwana aliyedai utume. Akaanza kuwauliza mmoja mmoja, akamuuliza wa kwanza, atashhadu anna Muhammadan rasulullah, je, unashuhudia kwamba Muhammad ni rasulullah? Bwana yule akasema naam, nashuhudia hilo. Qala Musailama, akasema Musailama, watashhadu anni rasulullah, anni rasulullah, na unashuhudia kwamba na mimi pia ni rasulullah? Bwana yule akasema naam, ndiyo nashuhudia. Akaachiwa, akaletwa wa pili, akaulizwa hivyo hivyo, atashhadu anna Muhammadan rasulullah, je, unashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akasema naam. Kisha akaulizwa la pili, atashhadu watashhadu anni rasulullah, na unashuhudia kwamba mimi vile vile ni rasulullah? Akasema inni asamu, mimi bwana sisikii vizuri. Kuna lafdhi nyingine wananukuu katika tafsiri nyingine, lafdhi isiyokuwa asamu, la asma, sisikii vizuri. Musailama akajua huyu bwana anakimbia swali, akamwadhibu, akamuua. Taarifa zikapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sheikh Sha'rawi anasema qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema Mtume, amma almaqtulu, ama yule aliyeuawa kwa kusema sisikii vizuri, maanake alikataa kutamka, faqad sadaa bilhaqi fahani'an lahu, aliweza kusimama akapambana katika haki, pongezi kwa mtu huyu. Wa amma al-akharu, ama huyu wa pili huyu aliyesema kwamba pia anashuhudia kwamba Musailama ni Rasulullah, Mtume akasema faqad akhadha bi rukhsatillah, amefanya kwa mujibu wa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuna ruhusa na kuna mtu kuamua kuwa jasiri akapoteza uhai wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Haya ni maelezo ya Sheikh Sha'rawi. Kisha anasema ndivyo alivyofanya Yasir baba yake Ammar, Sumeya na Bilal, kwamba wao waliweza wakaendelea kuthibitisha ile imani yao japokuwa walipoteza maisha yao. Sasa baada ya hapo anatoa maelezo marefu mazuri Sheikh Sha'rawi kwa kusema lau kama hakuna takia, dini ya Mungu itapotea, kwa Sababu kila mmoja akiamua kusimama tu kisha akapoteza maisha yake, watu wote watatoweka, wapigania haki, hakuna atakayesimama kuisimamisha haki. Kwa hivyo kuna watakaofanya kwa mujibu wa ruhusa na kuna watakaoamua kupambana na kusimama. Haya ni maelezo yake na hii ndio falsafa yake. Isipokuwa sasa ukirejea katika tafsiri za Ibn Kathir na tafsiri nyingine, Ibn Kathir si katika Ahli Sunna, kama tulivyosema mara nyingi ni mwenzake na Ibn Taymiyyah. Utaona wanakubali taqiya na Waislamu wote wanakubali taqiya, isipokuwa wanasema la, taqiya ni katika kauli, si katika vitendo, haijuzu katika vitendo. Sheikh Sha'rawi anatoa mfano kwa kusema lau kama mtu akishikwa akatishiwa kuuawa, panga liko tayari na mabwana wamemfunga, wamemshika, wanamwambia anywe pombe, hukumu ya Kiislamu ni nini? Bwana yule atakunywa aokoe maisha yake, na hicho ni kitendo. Kwa hiyo haya ni maelezo yake marefu, hakutaka kuyasoma. Kwa hiyo atakunywa kwa sababu ya hukumu ile ambayo katika usuli fiqh wanasema taqdimu al-ahami ala al-muhim, uhai wake ni muhimu zaidi. Atakunywa, nafsi yake inachukia hilo, na ndiyo maana Qur'ani imeruhusu, japokuwa pombe ni haramu, lakini mtu atakapofikia mahala roho yake inataka kutoka, ila ale nguruwe au anywe pombe, anatakiwa anywe kwa kadri ya kuokoa uhai wake, bali ni wajibu afanye hilo. Faman idturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, atakayekuwa katika dharura, katika hali ya kwamba nafsi yake haipendi kula hicho au kunywa pombe, wala adin, wala asivuke mipaka katika kula au kunywa, huyo hana dhambi. Ili mradi maudhui haya ni marefu, nadhani kadri hiyo inatosha. Tukirejea katika aya yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, akaja mtu kutoka mwisho wa mji ambaye ni Hizqil, yasaa, akienda mbio. Qala ya Musa, akasema e Musa, innal malaa ya'tamiruna bik, hakika wakuu wamekukalia mkutano, liyaktuluka, ili wakuue. Fakhruj, toka katika ardhi hii, inni laka minan nasihin, mimi kwako ni miongoni mwa wanaokupa nasaha. Fakharaja minha khaifan yataraqab, akatoka katika mji ule Musa khaifan, mwenye hofu, yataraqab, akiwa na tahadhari kubwa, anaangalia huku na kule. Ndio maana taraqub, anatizama kulia kushoto, kwa hofu akatoka, kwa sababu sasa hapakaliki. Qala rabbi, akasema e Mola wangu mlezi, najini min alqaumi adh-dhalimin, niokoe na watu madhalim. Kwa hiyo akaomba dua kwa Mwenyezi Mungu amuokoe na madhalim. Qala rabbi najini min alqaumi adh-dhalimin, e Mola wangu mlezi niokoe na watu madhalim. Musa alipotoka hakuwa anajua kuwa anakwenda wapi. Ni mtu ambaye hajawahi kusafiri, hajui anakokwenda, lakini lazima atoke. Hali haimruhusu kuendelea kuwepo. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na turudi katika darasa kidogo. Fakharaja minha khaifan yataraqab, akatoka katika mji ule ili hali ana hofu na tahadhari kubwa, hajui anakokwenda. Tusisahau kwamba huyu ndio mtu aliyelelewa katika malezi ya kifahari, maisha mazuri, anakula anachotaka katika kasri ya Firaun. Leo hii ni mkimbizi, anakimbia, hajui anakokwenda. Nafsi yake inataallaq na Mwenyezi Mungu, anamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema rabbi najini min alqaumi adh-dhalimin, e Mola wangu mlezi niokoe na watu madhalim. Walamma tawajjaha tilqaa Madyan, Na pindi alipoelekea upande wa Madian, qala asa rabbi an yahdiyani sawaa as-sabil, akasema asa Mola wangu akaniongoza njia sawa sawa. Na Mungu anaposema pindi alipotoka na kuelekea Madian, hakuwa akijua mji wa Madian, bali Mungu ndo anajua kwamba anapokwenda ni Madian. Na Mungu bila shaka alimuelekeza, alimkubalia dua yake. Yeye hajui anapokwenda, lakini Mungu ana muongozo fulani, anamuongoza afike mahala fulani. Safari ilikuwa ndefu. Mufasiruna wanasema alitembea jangwani kwa muda wa siku 8. Siku 8. Hali ni ya jangwa, tunafahamu. Hakuna miti ila michache, hakuna chakula, na panasemekana akila majani, akila mboga mboga anazokutana nazo njiani, mpaka kufika katika eneo ambalo ni Madian, hali yake ilikuwa ni dhaifu sana. Bali baadhi ya mufasirina wanasema viatu hakuwa navyo, bali vilikatika njiani vikawa vifai kuvaa. Haya ndio mandhari tunayoyaona ya safari ya Musa. Anakimbia katika ardhi ambayo ni ya dhulma, watu ambao ni madhalim, na yeye hawezi tena kuishi. Kwa lugha nyingine anafanya hijra ambayo ni sunna ya mitume wote. Kwa hivyo alifanya hijra ya kutoka ardhi moja kwenda ardhi nyingine, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa ali maisha yake yalipokuwa hatarini na Makureishi wakakaa kikao na wakakubaliana kwamba kilichobaki sasa tukamuue Muhammad, na wakaja wakaizunguka nyumba yake. Kilichobaki ilikuwa ni kumuua tu. Kwa ijma'i ya Waislamu wote, Mtume alielezwa na Mwenyezi Mungu hilo, na akatoka usiku wakiwepo wanasubiri. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Akatoa mchanga akaurusha, akawatia upofu watu wale, akapita akaondoka bila wao kujua, na akamlaza Imamu Ali katika kitanda chake. Panasemekana kwamba kila walipokuwa wakichungulia wanasema yupo, bado yupo, lakini aliyekuwepo ni Ali. Na hata Ali alipoulizwa kwamba ulionaje hali yako ulipokuwa umelala katika kitanda ambacho kwa wakati wote ule ulikuwa unaweza kuuawa, akasema sikuwahi kulala usingizi mnono mzuri kama siku hiyo.
Muhammad ali Muhammad salawat.
Hii ni daraja katika imani. Daraja ya Imam Khomeini ni ndogo zaidi, lakini pia alifikia hapo kutoka Ufaransa anarudishwa kwa nguvu Iran, lakini analala usingizi mrefu kwenye ndege. Na kule si kwamba kishachukua serikali, bali serikali aliichukua baada ya kuingia, baada ya kupata ansar, na wala hakurudi kwa hiari yake. Alikuwa anarudishwa, ni mkimbizi anarudishwa. Mimi na wewe tusingelala, kwa sababu hatujui tunapokwenda kuishia. Na Firauni wa zama zake alifanya sawa sawa na Firaun au zaidi ya Firaun, kwa sababu siku ya Kiyama kuna watu ambao Firauni atakuwa amewashinda tu kusema ana rabbukumul a'la, hilo tu ndo atakuwa amewashindia, lakini katika mauaji wamemzidi, bila shaka wamemzidi. Kama zamani ilikuwa njia ya kuua lazima ukabiliane na yule unayetaka kumuua, siku hizi hakuna haja hiyo. Unamrushia makombora ya sumu tu Saddam 5,000 kwa siku na waua. Kwa hivyo alilala, lakini hii ni daraja katika darajati za imani. Sasa hiyo ilikuwa ni hijra ya Mtume, na yeye alikimbia mazingira yale. Mitume wengi wamefanya hijra. Lut alayhi salam kafanya hijra, Ibrahim alayhi salam kafanya hijra, inni muhajirun ila rabbi. Lakini hijra ya kweli katika Uislamu ambayo ni hijra ya msingi, warujza fahjur, ni binadamu kuhama maovu. Yani katika nafsi yake akafanya hijra. Hijra gani? Akaweza kuyahama maovu.
Alikuwa mvuta sigara kaamua basi, alikuwa mla mirungi kaamua basi, alikuwa mlevi mzinifu kaamua basi. Hiyo ni hijra, katoka katika maovu kahamia katika wema. Hiyo ni hijra kubwa sana, na Qur'ani inasema warujza fahjur, na machafu uyahame. Lakini Qur'ani katika surati An-Nisa aya 100, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa bishara kwamba katika hijra kuna neema kubwa. Waman yuhajir fi sabilillah yajid muraghaman kathiran wa sa'atan. Man yuhajir fi sabilillah, yeyote atakayehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atakuta katika ardhi anayoielekea muraghaman kathiran wa sa'a, eneo pana na wasaa, wasaa wa kiuchumi, wasaa wa kielimu, wasaa katika fani zote. Kwa hivyo hijra ina neema. Mara nyingi wale wote waliofanya hijra hawakwenda moja kwa moja, ni walikwenda kujiandaa kurekebisha jamii walizozihama, na hii ndio hikma ya falsafa ya hijra. Kwa hiyo Musa hakwenda moja kwa moja akatoweka, alijipanga kule aliporudi, alirudi na nguvu zaidi, akamwangusha Firaun. Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipokwenda Madina, Yathrib, hakwenda moja kwa moja, alijipanga kule aliporudi, akaleta fathu Makka, ushindi. Japokuwa hakuishi tena Makka, lakini alileta ushindi. Kwa hivyo hijra si kukimbia dhulma moja kwa moja, bali ni kujiandaa nje ya mazingira yale kupambana na dhulma. Utaita ni ukimbizi wa kisiasa, utaitaje katika istilahi za kisasa, lakini hiyo ndo hikma ya hijra katika Uislamu. Mungu anasema anayefanya hijra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atapata maeneo mapana na atapata wasaa mkubwa. Mara nyingi watu wa eneo fulani ambao hawataki kuhama wanasema sisi wazawa, mara nyingi sana ni vigumu kuleta maendeleo. Hii ni kasoro kubwa. Huwezi kubadilika, huwezi kuleta maendeleo. Yule mhamiaji anakuja anakukuta, anaweza kufanya maendeleo kuliko wewe, kwa sababu anaona msivyoviona.
Salawat.
Allah. Anajifunza zaidi, anakuja na ilmu ya mazingira aliyotoka na ilmu anayoikuta, anajifunza. Kwa hivyo wewe mtu wa Arusha kaa utakapokaa hutoendelea, lakini ukihama mji huu unaweza ukapata maendeleo.
Muhammad ali Muhammad salawat.
Kwa hivyo kama ni Wazaramo Dar es Salaam, watauza ardhi, watauza nyumba, atakuja Mkinga kutoka kusini, atakuja sijui Mchaga kutoka kaskazini, yeye anaweza kufanya maendeleo kwa sababu anaona fursa kuliko wewe, kwa sababu mazingira yale hayakumlea, anaweza kuyatathmini. Lakini wewe ni kijana barobaro, umekuwa hata uko, yani huna shida ya kulala, ni mtu mzima, ukiwa na njaa unaingia nyumbani unakula tu, hufikirii wewe kujiendeleza, hufikirii kujikomboa. Lakini nenda Kigoma, huna mjomba wala huna shangazi, utazitafuta fursa za maendeleo, utapambana, utaona mambo ambayo wale watu wa Kigoma hawaoni, unaweza ukayamulika kuyaona, ukajua ni fursa hii ya kuweza kuendelea. Hii ni moja katika siri za hijra. Kwa hivyo mtu anapevuka kiakili, anajifunza mambo mengi. Waman yuhajir fi sabilillah yajid muraghaman kathiran wa sa'a, atakayefanya hijra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atapata ardhi pana ya Mwenyezi Mungu na atapata wasaa kiuchumi, kielimu na katika nyanja nyingine zozote zile. Mwenyezi Mungu anasema walamma tawajjaha tilqaa Madyan, na alipoelekea upande wa Madyan. Madyan, Sheikh Makarim Shirazi anajaribu kufafanua kwamba eneo hili kijiografia leo hii litakuwa upande gani, sehemu gani. Anasema kwa namna alivyochambua kwa kirefu, eneo hili litakuwa katika ardhi au nchi ya Jordan leo hii. Na anasema jina Madian ni jina la mmoja katika watoto wa Ibrahim, yani katika kizazi cha Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo mji ule pengine aliishi katika ardhi ile ikaitwa Madian. Kwa hivyo alitoka katika ardhi ya Misri safari ndefu kuelekea Madian.
Tumesema kwamba hakujua anapokwenda yeye. Falamma walamma tawajjaha tilqaa Madyan, na pindi alipoelekea upande wa Madyan, qal, akasema asa rabbi, asa Mola wangu mlezi, an yahdiani sawaa as-sabil, akaniongoza njia ya sawa sawa. Kwa hivyo alikuwa na matumaini na Mungu, hakuwa na wasiwasi, alikuwa na utulivu katika nafsi yake kwamba Mungu yuko naye, anaweza kumuongoza. Na mara nyingi tunarudia kwa kusema Musa hakuwa nabii wakati huo, lakini tunaona dua nyingi katika nyendo zake. Kila mara anaomba dua, kila mara anamuomba Mwenyezi Mungu. Haitoshi kwamba wewe ni muumini kusema tu kwani Mungu hanioni? Hivi kweli Mungu hanioni? Mwenyezi Mungu anapenda umuombe, anapenda hivyo. Mungu alikuwa anamuona Musa, anajua matatizo ya Musa, anajua kwamba Musa anapigania haki. Lakini pamoja na hivyo kila mara anaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal alipopewa utume akaagizwa kwamba aende kwa Firaun kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Ilikuwa inatosha kusema kwamba Mungu mathalan kazi yake inatosha tu kwamba atairekebisha mwenyewe, ataiweka sawa. Lakini bado alikuwa akiomba akisema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan. Anasema yassir li amri, nirahisishie jambo langu hili ambalo kwa hakika ni jambo la Mungu. Na ndiyo maana ya kutawakkal. Kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu ni kumtegemea Mwenyezi Mungu katika jambo, ni kuingia ndani ukafunga milango yako ukatia kufuli, kisha ukaomba Mungu waizi wasiingie. Huo ndio Uislamu. Na wala si kuacha mlango wazi, ukafungua mlango vitu vyote vinaonekana ndani na majambazi wako, kisha ukaomba dua Mwenyezi Mungu asilete waizi, waizi wasiingie. Ndio tunasema kila mara watakuja, wataingia na wataiba, na Mungu ataendelea kuwa yupo. Kwa hiyo maana ya kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu ni ile fa idha azamta fatawakkal ala Allah, unapoazimia jambo ukafanya jitihada katika jambo, sasa muhusishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakusindikiza kule unapokwenda. Ikiwa azma yako ni kwenda katika batil, atakusindikiza katika batil, katika haki atakusindikiza. Man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, atakayetaka akhira haitoshi tu kwa anaitaka, wa sa'a laha sa'yaha, akaenda mwendo wa kumpeleka akhira. Sio unataka kwenda Kisongo kisha unapanda basi ya Musa, kisha Mwenyezi Mungu akufikishe Kisongo. Kwa hivyo kwanza unaitaka akhira, njia za kwenda akhira ni kufanya amali njema, Mungu atakusindikiza. Haya ndio mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio tunajifunza kwa Musa, kila mara anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walamma warada maa Madian, na pindi alipopita katika maji ya Madian, ni kisima, kisima ambacho watu wa mji ule walikuwa wakiteka na kuchota maji. Walamma warada maa Madian, na pindi alipopita katika maji ya Madian, wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun, alikuta umati wa watu unanywesha. Unanywesha nini? Mifugo yao. Watu wamekusanyika. Qur'ani inasema umma, manake ni watu wengi, na tunapata mandhari ya maisha yao. Maji ni tatizo, wanaishi katika jangwa, hakuna maji. Kwa hivyo masala ya kupata maji ni kinyang'anyiro, kila mmoja anagombania kupata. Wamejaa, wamekusanyika, ni mgeni anapata faraja kwamba amekutana na binadamu. Wananywesha mifugo yao na nini, pengine wanagombana katika masala ya maji, ili mradi ni umma mkubwa. Na Mungu katumia neno warada alipopita. Hapa napenda kudokeza jambo moja. Kuna aya katika Qur'an inayosema wa in minkum illa wariduha, na hakuna yoyote katika nyie ila atapita katika moto. Kuna baadhi walioelezea aya hii kwamba maana yake kwamba watu wote wataingia motoni, watapita katika moto, lazima wapatwe na moto. Lakini aya hii inafafanua kwamba neno warada warid si lazima uwe umepita kwa kuingia.
Hapakuelezwa kwamba Musa alikunywa maji yale, alioga maji yale au alifanya chochote. Alipita. Kwa hivyo ina maana kwamba waumini na wasiokuwa waumini wote watauona moto wa Jahannam, watapita na kuuona. Hii ndio maana yake halisi. Kwa hivyo alipita katika eneo lile la maji ya Madian, akakuta ummatan minan nasi yasqun, umma, umati wa watu, yasqun, wananywesha mifugo yao. Na tunajifunza kutokana na kisa hiki kwamba watu hao walikuwa wafugaji, si wakulima. Mazingira yaliyokuwepo wakati ule si ya kilimo, ni jangwa, hali ni ngumu, maeneo makavu, kwa walikuwa wafugaji. Na wawajada min dunihim imra'atayn taghudan, na akawakuta nje pasina hao watu mabinti wawili, wanawake wawili, taghudani, wanazuia mifugo yao. Yani ummatan minan nasi yasqun, ni umma wa watu umejaa mahala, kila mmoja anapigania kupata maji, lakini ajabu ni kwamba kuna mabinti wawili wako pembeni mbali, wamejitenga. Mabinti hawa kubwa wanaolifanya ni kuzuia mifugo yao isiingiliane na mifugo mingine, isichanganyike na mifugo mingine. Sasa hatujui kwamba katika umma aliokuta kulikuwa kuna wanawake na wanaume au ni wanaume peke yao. Wallahu aalam, halijatajwa. Pengine kulikuwa na wanawake na wanaume pia, lakini Mungu kasema ummatan. Inawezekana kabisa kutokana na neno umma kuwepo na jinsia zote. La msingi hapa ni kwamba kulikuwa na wanawake wawili, mabinti wawili wamejitenga. Mandhari ile ilimshangaza. Alishangazwa kuona kwa nini wamejitenga, na pengine alihisi hisia fulani, kwa sababu tangu hapo ana heshima yeye, ana maadili, anawaona mabinti wamejitenga, na bila shaka walikuwa wamejisitiri vizuri, kwa sababu hakuna maana ya kujitenga na wanaume ikisha ukawa hujajisitiri vizuri. Kwa bila shaka vile vile mandhari yao walikuwa wanaonekana kwamba ni watu wa heshima vile vile. Ni mgeni, lakini ikabidi awaelekee mabinti wale, akawaelekea mpaka akawakaribia. Bila shaka Qur'ani haiwezi kuambia akawasalimia akauliza hali yao na nini, inanukuu habari muhimu. Naqussu alayka ahsanal qasas, tunatoa tu zile taarifa muhimu zenye kuweza kutoa mafunzo. Ama habari za vipi ilikuwaje, imepandaje, imeshuka, Qur'ani ingekuwa kubwa sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema Musa akawaelekea, akawauliza, qala ma khatubukuma, mna nini nyie? Mbona naona hali yenu si sawa sawa na watu wengine? Mbona hamchanganyikani? Mbona hamfuati maji? Ma khatubukuma, mna nini? Qalata, wote wawili wakasema, la nasqi hatta yusdira ar-ri'a, hatunyweshi mifugo yetu hii, hatunyweshi mpaka wafugaji watoe mifugo yao. Manake mpaka wao wakishamaliza, sisi tutakwenda tutanywesha. Subhanallah. Na kwa kuwa Mungu kasema ummatan minan nasi yasqun, umma, umati ni watu wengi sana, ina maana mpaka wamalize muda mrefu pia. Basi ina maana kwamba wakikaa muda mrefu sana ili wapate maji, hawezi kugombana kupambania maji, hawezi kuchanganyikana na watu, lazima wasubiri. Kwa hivyo pengine walikuwa wanarudi jioni, wallahu a'lam. Haya yakawa ni majibu yao, na Qur'ani inasema qalata, wakasema wote wawili, kwa sababu kwao ilikuwa ni kitu common, maarufu, hakina shaka kwamba sisi kawaida yetu ndio hiyo tu, na ndio kitu kinachotufanya tujitenge. Kwa hiyo wote walijibu hivyo, la nasqi hatta yusdira ri'au, hatunyweshi sisi mifugo yetu mpaka hawa wafugaji waondoshe mifugo yao, wamalize wao, na sisi tutakuja. Lini watamaliza? Saa ngapi watamaliza? Allahu aalam, ni umma. Kisha hawakuishia hapo, wakasema hivi, wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu ni mzee sana. Musa hakuwauliza habari za baba yao, lakini wao walijieleza kusema baba yetu ni mzee sana. Na hapa kuna mafunzo ambayo tutarudi tuyaone inshallah. Kwa hivyo hawakuulizwa swali hili.
Allahu aalam, pengine pia waliona faraja kwa Musa, walihisi, manake mtu mwema anaweza kutizama usoni tu. Sisi wanaume tuna maradhi, tuna kasoro. Bila shaka Nabii Musa hakuwa nayo hii kasoro ya kwamba ni wepesi kusaidia wanawake, lakini na wao ni werevu sana kujua mtu ambaye ndiye na ambaye siye. Werevu wanaweza kusoma mara moja wakajua huyu ana lake jambo. Kwa hivyo wamepewa hisia hizo, wanaweza wakakujua, wanaweza wakakuelewa, na pia wanajua mbinu za kuweza kukufanya wewe pamoja na kuwa ni mwanaume kawi ukawa dhaifu. Na ndio pakasema tunaposema mara nyingi, almar'atu quwwatuha fi dha'fiha, mwanamke nguvu zake ziko katika udhaifu wake. Kwa hivyo anaweza kuutumia udhaifu wake ukawa ni nguvu. Sasa wewe beba chuma utakaobeba, kuwa shujaa utakaokuwa shujaa, wanaweza kukuta watu nalia, lakini wakikuuliza wanasema bwana kaniacha. Ni dhaifu. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo anaweza kukushinda, kukupiga. Na ndio maana tunaposema arrijalu qawwamuna ala nisai, haina maana kwamba ile kaimuma wewe tu uwe msimamizi. Mwanamke anaweza kufikia mahala ikawa mumeo anamsikiliza, taban kwa uzuri au kwa ubaya, akijua nguvu zake ziko wapi, akijitambua yeye mwenyewe. Kwa hivyo si kila kitu kinatumia mabavu, mara nyingine kuna nguvu ambazo Mwenyezi Mungu kaziweka. Sasa Musa alikuwa kama Yusuf alayhi salam, hakuwa dhaifu. Na tunaelewa kwamba Musa alikuwa kijana wakati huo kama kijana mwingine yoyote yule, hajaoa, hana mke, kijana kama kijana mwingine yoyote. Yusuf alikuwa kijana vile vile, na yalomkuta makubwa zaidi kwa sababu amekokotwa kanzu yake. Musa lilomtoa yeye katika kasri na maisha mazuri, na akiitwa ni mtoto wa Firaun na jamii yake, kaasi kwa sababu anapigania haki, hakukosa chochote yeye. Amekubali safari ndefu ile na tabu zote zile, ni mkimbizi, hana chochote, kwa sababu anataka haki. Na Yusuf alayhi salam akafikia mahala bibi yule Zuleikha anaapa kwamba atalifanya lile analotaka, lakini anasema asijnu ahabbu ilayya mimma tad'unani, jela ni bora kwangu kuliko hicho mnachoniitia. Imam Hussein alayhi salam anasema inni la ara al-mauta illa sa'adatan wal hayata ma'a adh-dhalimina illa gharama, mimi sioni kuishi, sioni mauti illa ni raha, na kuishi na madhalim illa ni mashaka na tabu. Kwa hivyo alikhiari kifo kuliko kuishi na dhalim. Alitoka akajitoa muhanga, alikuwa anaweza kuishi vizuri. Lau kama angemuonesha Yazidi amani na kukubali utawala wake, angeishi muazzaz, angetukuzwa, angeishi vizuri, angepewa heshima, pengine angewekewa hata walinzi, lakini hakukubali hilo. Na hivi ndio mafunzo tunayopata sisi, kwamba inapofikia mahala khiari baina ya mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiroho, mu'min anatanguliza mahitaji ya kiroho kwa sababu ndiyo yanayodumu na ndiyo ambayo yanaweza kumfanya aishi kwa amani. Na mara nyingi tunasema kama tutakavyoona kisa cha Karun katika sura hii kwamba wengi hudhani kumiliki mali ndiyo raha, lakini kwa hakika kumiliki imani ndio kunakompa mtu raha na utulivu, ambao tajiri vile vile anakwenda mbio ili apate raha na utulivu. Kukusanya kwake mali, kuoa kwake anakooa, yote anayoyafanya anachotaka ni raha na utulivu. Lakini shortcut ya kufikia raha na utulivu ni kuwa na imani. Unapokuwa na halawatul iman, unapata utulivu katika nafsi yako ambao hauuzi dukani, haununuliki. Hayo tutayaona katika masala ya Qarun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aliwakuta wanawake wawili hawa wanazuia mifugo yao ichanganyikane na wengine. Akawauliza, ma khatubukuma, mna nini nyie? Wakasema la nasqi hatta yusdira ri'a, Hatunyweshi mpaka hawa wafugaji waondoshe mifugo yao. Wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu ni mzee sana. Inshallah katika darasa yetu ijayo tutaanza na aya hii tuliyokomea kueleza hikma na falsafa katika suali la Musa na katika majibu ya mabinti hawa. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiqi wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, kama kuna swali lolote katika haya tuliosoma leo.